What is your communication relies? Where is your communication relies? Are you genuine communicating with Satan more than your father? You are a stranger son. And Satan will give assignment. And one among of the principles to communicate to Satan is to obey God. Biblia inasema mtiini Mungu kwanza, alafu mpingeni nani? Shetani. Now, moja kati ya eneo la kumtii Mungu ni kuwasiliana na Mungu. Just to communicate with God. Leo niliandika mahali nikasema, if you don't want one to fail, pray. Two, to faint, pray. Three, to fall, to faint, and to fail, faint, fall, pray. Kama hutaki kuanguka, kuzimia, omba. Mungu amekupa nafasi wewe Mkristo unayenisikiliza mahali popote kuongea naye. Abo, that's a good idea. Hallelujah. Hiyo nzuri sana, sema amina. Hebo shakaya basia mahato. Go and communicate with God. Ingia ndani, ongea naye. Mwambie wewe ni Mungu na hakuna kama wewe. Wewe ni mfalme, hakuna kama wewe. Hakuna wa mfano wako. Do you know I will sit? Bokai. Mimi si kama watu watanielewa, maana wengine wamezaliwa kwenye vita. What they know is only battles. Listen to me. There are times I feel battles and I say to Satan, listen Satan, I know you are here. Amen. And I know you have been planning battles. Let me finish with Father. I know you are very small. Najua wewe ni mdogo sana. I know you are very small. Hasa ninapotoka kwa Baba, when I meet you, you run. Utakimbia. Shetani anawatengenezea watu mazingira ya kuongea naye zaidi ya kuongea na baba yao. Na nguvu ya kuongea na Mungu, nguvu ya kuzungumza na Bwana ni ya muhimu sana zaidi ya namna unavyoongea na shetani. So kuna wakati mwingine lazima uangalie namna ambavyo unazungumza naye. How do you communicate with him? My Father, my Lord, yeah. You are God. Bokai. Unahisi vita, anakuonyesha kabisa sasa hivi utaka unyanyuke. Hii tunayokuangusha hii, yani hii kiuchumi tunayokupiga hii, unyanyuki hii. Hala, hivi unaweza kuendelea pamoja na sauti hizo katikati ya maombi ukamwambia Baba nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Utaendelea kujitukuza. You twist the prayer in the name of Jesus. Yote walioyakusudia juu yangu hayatafanikiwa. Na rambaratisha kushoto na kulia, na haribu nyuma na mbele, na tuma mishale ya moto. Nimekuuliza swali, una vita na balozi na una appointment ya Ikulu.